Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi na hii ni taarifa kutoka klabu ya Simba. Baada ya klabu ya Simba kutokufanya vizuri katika msimu huu, kumekuwa na tetesi mbalimbali, hasa mojawapo ikiwa ni kuachana na baadhi ya wachezaji, lakini pia kukiwa na tetesi ya kuweza kuachana na kocha wake ambaye ni Pablo. Pengine kazi aidha imemshinda au kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha kwamba klabu ya Simba ikaweza kuachana naye hasa katika msimu ujao. Lakini baada ya kuwa na tetesi hizo kuzagaa sana katika mitandao ya kijamii, kwa siku hii ya leo klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa rasmi kuhusiana na kuachana na kocha Pablo Franco Martin, na pia kumekuwa na tetesi ya kwamba kuna kocha ambaye ni mpya tayari ameshafika hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuchukua mikoba ya kocha Pablo. Sasa taarifa kutoka Simba inasema klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Katika kipindi chake kocha Pablo ameiwezesha timu yetu kutwaa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi na kufika robo fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu. Katika kipindi chote cha kumalizia msimu, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Vile vile klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel De Castro Reyes. Klabu inawatakia kila heri kocha Pablo Franco na mtaalamu wa viungo Daniel Castro katika majukumu yao mapya. Simba nguvu moja. Taarifa hii imetolewa na Barbara Gonzalez ambaye ni afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club leo Mei 31, 2022. Mimi ni Calvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.